MCL Digital. Sura ya Tanzania iko hewani muda huu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu ni kufahamisha yaliyojiri Tanzania mapema leo Machi 13, 2020. Lakini pia kwa taarifa hizi na nyingine nyingi za uhakika unakutana nazo kwenye app ya Pasha. Download Pasha ufaidi habari na taarifa mbalimbali. Sura ya Tanzania hii hapa. Karibu. Mbunge wa Iringa mjini tiketi ya Chadema Mchungaji Peter Msigwa amesema ana uhusiano na Rais wa Tanzania John Magufuli na kutaka mambo ya familia pamoja na kiongozi huyu mkuu wa nchi yaachwe yazungumzwe kifamilia na si kujadiliwa na CCM wala mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Msigwa ameeleza hayo leo Ijumaa Machi 13 katika mkutano na waandishi wa habari ofisi za makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa, Dar es Salaam, ikiwa imepita siku moja tangu Rais Magufuli kumlipia faini ya shilingi milioni 38. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumzia tukio la kiongozi mkuu huyo wa nchi kumlipia faini, huku Chadema nao wafanya hivyo, kitendo ambacho kimezungumzwa kwa nyakati tofauti na Gerson Msigwa na katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole.
Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua, sio siri. Lakini nachoweza kusema Polepole sio memba wa family. Kwani Polepole ni Msigwa? Anakuwaje msemaji wa family? Polepole ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mambo ya family Polepole anaingilia wapi? Gerson Msigwa ni msemaji wa Ikulu, sio msemaji wa familia. Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani.
Viongozi walioachiwa hadi sasa ni Katibu Mkuu John Mnyika, Naibu Katibu Mkuu Salum Mwalimu na mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa. Viongozi wanne wa Chadema wamekamatwa wakati wakifuatilia utaratibu wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kutoka katika gereza la Segerea baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 70. Akizungumza na Mwananchi leo mapema Ijumaa Machi 13, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Chadema Tumaini Makene amewataja waliokamatwa kuwa ni mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, meya wa Ubungo Boniface Jacob na katibu wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam Henry Kileo. Mwingine aliyekamatwa ni mjumbe wa baraza la vijana Chadema Bavicha Hadija Mwago. Mdee na Bulaya walitoka jela jana baada ya kulipa faini. Leo walikwenda kumpokea Mbowe ambaye alikamilisha taratibu za kutoka jela. Viongozi hao wamekamatwa saa 7:30 mchana baada ya kufika katika gereza hilo na kuanza kuzuiwa na askari jeshi la magereza waliotumia mabomu ya machozi kuwatawanya wafuasi wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Wakati mabomu hayo yakipigwa, viongozi hao wa Chadema waliwekwa chini ya ulinzi kwa madai ya kukiuka amri halali ya kuwataka kuondoka katika eneo hilo. Serikali imeweka wazi mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na ya kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Katika mpango huo, kiwango cha ukomo wa bajeti kilichokusudiwa ni trilioni 34, ambao ni pamoja na miradi mingine ya kimkakati. Imezingatia gharama za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kiwango hicho ni ongezeko la trilioni 1.77, ikiwa ni sawa na asilimia 5.34 katika bajeti iliyoidhinishwa na bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ambayo ni trilioni 33.11. Bajeti inayojumuisha trilioni 20.86 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na trilioni 12 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Akiwasilisha mapendekezo ya serikali kwa wabunge jijini Dodoma juzi, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amesema mbali na uchaguzi, mpango wa bajeti 2020-2021 unazingatia azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda na kuboresha ustawi wa jamii. Rais wa Tanzania John Magufuli amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona, akisema ni hatari zaidi kwa maelezo kuwa ni ugonjwa hatari na shirika la afya duniani WHO limeshatoa tahadhari. Ametoa tahadhari hiyo leo Ijumaa Machi 13 wakati akizindua karakana ya kisasa ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ iliyojengwa kwa shilingi bilioni 8.5 kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani. Rais Magufuli amesema ingawa ugonjwa huo umesambaa katika maeneo mbalimbali duniani, bado Tanzania haujaingia. Nimekamilisha kwa leo. Innocent Mashauri, Sura ya Tanzania, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.